Ilikuwa ni Ferdinand Waititu, his wife Susan and two others found guilty of corruptly receiving money from Kiambu County in 588 million roads tender. So end of the road for Waititu.
Yeah, man.
Chukiaje hiyo story?
Yarudishe pesa zetu, you guy.
Mm.
Yeah.
Kiambu County.
Ni Kiambu ama ni Nairobi?
Ni Kiambu. Si alikuwa gavana wetu, you guy.
Unajua raia imekuwa, oh, ni time akiwa governor.
Yeah.
Yeah.
Oh, nilikuwa nafikiria ni time akiwa MP.
Kwanza how you got to be an MP should be investigated. Kwa sababu unajua hata hakuwa nini constituent wa Kabete.
Yeah.
Alianza kuwa MP, nini MP wetu.
Alikuwa Kayole.
Alikuwa Embakasi, Embakasi style ikaisha, kuja Kabete style.
Eh.
Kabete alisema sijui nyanya yake, sijui sister nyanya yake
Alikuwa huko.
Yeah.
alikuwa huko. Na by that time tulikuwa tushazoea hizi politics za nicknames, baba yao, mama yao, whoever. Kaingia kamwagia wasee tei.
Kabete.
Yeah, alimwagia wasee tei.
Oh.
I think that was the beginning of his downfall. But how he convinced nini wasee? Aliambia wasee ati Kabogo amesema ati wamadha Kiambu sijui nini na ngodha zao.
Oh.
You guy alishika nari. That's how Kabogo lost. After that sasa akaanza ni embezzlement jo. Sijui nani daughter yake anapatikana na ni 200M kwa account.
Yeah. Yeah. Yeah, na Obado ni the same train.
Yeah, jo, eh. So yeye alikuwa na keep it within the family.
Wacha arudishe.
Alikuwa na keep it within the family nini. Yeah, unajua sisi tunasuffer jo. Yeah, bado yetu iko Kiambu.
We, Githunguri. Githunguri iko wapi? Yeah, you guys ni mtu wa Githunguri.
Mimi ni mtu wa Githunguri, you guy. Kwa Wamuchomba, you guy. Women power.
So, hii do vile imepatikana, are you happy?
You guy arudishe wakina madha wajengwe yao. Yeah, juu alimchagua. Unajua madha alichagua Waititu. Yeah, juu anamjua kutoka Nai.
Yeah, oh, okay.
Juu alikuwa Ngaemba. Warudishie you guy. Akina madha wakafunge. Si niliona ni 500 and
Yeah, ni 588.
588 million.
588 million.
So, 'cause mi ukiniuliza my two cents on hii story yote ni Waititu alimove his hand too soon. Hii ujinga ya kujoin nani? Kujoin
Gachagua.
Gachagua.
Gachagua. Like, unajua hata Gachagua si mjinga. Gachagua alikosana na Ruto after kesi ya corruption ishaisha. Nacheki. So I think kuna kuwaga na hiyo kitu. I don't know kama Kenya iko, but kuna kitu inaitangwa double jeopardy. Ile if you've already gone through a certain trial, you can't go through it again. Si ndio? So mimi ningekuwa Waititu hii time yote ungekuwa unanipata niko pale, Ruto aliletwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Ruto.
Yesu alionekana Sugoi. Yani naweza kuwa na lamba haga jo.
Kesi kwanza iishe.
Alafu kesi kishaisha ndio sawa niko iko nana. Kaende kaende, kifo cha mende you guys sasa.
Eh.
Hapo ndio watabaki wamejua, but
Sasa ni mneti ama
yeah, so wamekuwa detained, alafu Thursday ndio wanajua fate yao jo.
Mi naona akisukuma namba jo. Sugoi man amejam na wale watu wako against yeye.
Yeah.
Kama uko against Sugoi man na uko na kesi, you guy kanaenda kunukia.
Yeah.
Kanaenda kunukia hata babu naona kakimnukia you guy.
Babu jo, azi ile kesi ya babu ilishaga.
Oh, ilisha hivyo.
Yeah, ile ilishaga ile.
Hawezi mrevivia you guy. Unajua anaweza revive you guy, eh?
Yeah, iwezi reviviwa. Alafu sasa unajua shida ni hakuna kitu painful kama wewe ni Waititu alafu umeshikwa juu ya corruption under a Ruto presidency. Unajua like kuna zile vitu zile utakaa chini ushindwe tu like what is happening.
Eh, eh.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ndio lakini itarudi kweli naona Wakahare. Si alikuwa anaitwa Wakahare?
Watarecover part of it 'cause
No Z, what?
Ah.
unajua kitu moja waga interesting na Kenyans ni mkipata pesa, the first thing mnadu ni mnabuy land na mnabuy hao, mnabuy, those are very easy to recover.
Yeah.
But sasa zitakuwa recovered at throwaway price. So wasi wanaenda kubenefit still ni mabeste wa Ruto.
Oh.
'Cause utapata wamepata maybe land ya 200 million. You know, asema oh kuna auction, ina auction wa 20 million. Unajua hivyo? Watadu vitu za ajabu hivyo. Si unajuaga tu vile hii country iko. So at the end of the day the country won't benefit, but na feel kama ye mwenyewe ataenda ndani. So ataenda ndani till ye mwenyewe afanye. Unajua kama hii pesa alikuwa ameficha ingine in hard cash. So kuna ile itatoka iende kwa judge wa Court of Appeal. Alafu Court of Appeal wa drop. Alafu maybe arudishwe ndani tena. Then mtu wa Supreme Court, unajua tu Kenya there is always going to be, sijui ka Supreme Court usikizaga hizi like
Hii kesi ya nani ni ya how old size? Juu ni ya kitambo.
yeah.
Tuseme we've gone through, he was impeached.
Ilianza time ya Uhuru.
Aliingia 2017,
Yeah,
Yes.
si ndio?
2017, yeah.
2017. So maybe hizi vitu zili happen. Tuseme tu Kenya zina happening tu immediately.
Alianza tu kusiphon do immediately. But yeah.
Alikuwa na nia mtu wangu. Kiambu jo alikuwa ameshikilia mahali pazuri. Kiambu imekafunga.
Kuna controversy na hiyo nini yake na hiyo ruling, eh?
Yeah.
'Cause a day before Oparanya alikuwa amesema kuna do fulani ya KUSCCO, sijui how many in millions.
Ile msame dedi alifanya ali expose.
Yeah.
Haikuwa ati do yenyewe imepotea, but msame dedi ndio waswali fake signature msame dedi, si ndio? Yeah.
Na alisema ati the nini, that money might never be recovered.
Wacha nitafute hiyo story.
Niko like, do I'm sure si do kidogo yenye inaguza nini attention ya whole CS, ndio? Si do kidogo, tunaongea about
Ni that 13.3 billion.
13.3 billion. Anasema ati cannot be recovered.
13.3 billion.
Yes. Si hii country tunakuwaga na mchezo mob sana.
Yuge kama tumerecover ya Waititu ya 2018, you guys.
Ah, turecover hiyo 13 billion you guy. Turecover hiyo 13 billion teketeke.
Yeah?
Yeah, 'cause ilikuwa
Hiyo do ikiwa recovered naona tu tupangishwe tu line KICC you guy.
you guys unapangishwaje line nini? Si do yako jo, ni do ya zinde Kenya Union of Savings and Credit Cooperatives Limited, KUSCCO, sindio?
Tao zangu 10 eh. Sili kwa ishaenda.
Yeah, KUSCCO.
So top executives of KUSCCO forged the signature of a dead auditor to sign off cooked financial statements whose erroneous entries put 13.3 million belonging to depositors at risk of theft. So I don't know if the money itself has been lost, but hizo signatures zilifanya do yenyewe ikaput nini yenyewe like at risk. That's why sudachikige vile musemaga like a lot of stuff mu criticize wase. So asonaonaga nimeenda online alafu na criticize mseka Amerix, eh? And raya zinanirukia.
Yeah.
Unajua Amerix ungembega join a sacco. No, don't just join a sacco. And if you join a sacco, no, jo do yako inawezaenda jo. Cheki do ya KUSCCO imeenda tu hivi.
Mazee hiyo ni pesa eh.
That's the reality ya Kenya. Like everything is a risk. You have to know that you're dealing with very dishonest people. Mwambia gawasilo every time unapata na raya 10 za Kenya, jua raya 9 ziko ready kukudinya. Kukudinya financially. We jua tu hivyo. So from that jua every time una join a sacco, sikulikuwa na ile ingine Ekeza Sacco.
Yeah,
Ile raya ilikuwa na yeah.
Ngakuyo. Ngakuyo.
kuna beshte ya Rapcha aliekeza huko Yuga.
You guy, hiyo ilikuwa painful jo.
Alikuwa mwekezaji.
Juu mpaka wa leo kuna wasee wanga wanasemanga pesa yangu inakuwa wekeza. Juu unajua shida ya Kenya you guy. Once in a while unapataga ka kesi kamekuwa revived. Kana revive hope za hizo and then tena kanaisha tena.
Yeah.
Vile tu kama hii ya Waititu, unajua ni siasa. Na hiyo raia unajua ni politician, hiyo Gakuyo.
Yeah.
So every once in a while atashikwa, alikuwa na kesi ya Ekeza. So zile raia zinarudishiwa hope.
'Cause hiyo ndo kitu waga mbaya na Kenya. Kenya ni like I also waga ni justice delayed is justice denied, yes?
Okay. Denied. Yes.
Ukiangalia hizi financial scandals, kulikuwa na financial scandals ya akamse kanaitwa ni Friedman ama ni Bankman. Kamse fulani wa US alibaki ameiba do ya wase na through nika alikuwa na two stories za crypto, si ndio? Yeah, ni Sam Bankman Fried. Hii raya kesi yake kasiko wrong ilianza 2022 December. By March 2024 raya ilikuwa ishapatiwa 25 years in prison. Nacheki sisi hiyo kesi ya raya inaitwa ya Ekeza Circle itaishi. Nacheki kesi ya ma officials wa KUSCCO itaishi.
Ah, hiyo ni
Kesi ya ira ya yenyu ya kuuza magari itaishi. Iko nani?
Okay.
Yeah.
raia kuuza magari you guy naye itaishi.
Itaishi hiyo kesi.
Mi vile naona ina okay.
Zi, huyo naye jo anaenda kurudisha do you guy.
Si ati nini, unajua ishaanza kufollow hizi nini za Kenya, eh? Za you don't know nani complainants walienda wapi, sijui nini, kesi zingine ashaanza kufanya biashara zingine mpaka Wakenya mnaanza kubelieve aya, by the way, hii raia inaweza kaa. So judicial
Ah, lakini huyo naye atapatikana. Huyo atapatikana.
system iko ya Kenya imekuwa designed inaoshanga raia guilty jo mpaka anakaa innocent.
Yeah. So Waititu amejipata jela, but hii kitu nasemaga hii life lazima ucheze safe. Tumekaa mkucheki. Alafu Waititu jo ungekuwa na cheki iko nini you'd be safe. One of the first things ile nilisemaga after kesi ya Waluke kudropiwa, alafu kesi ya Gachagua kudropiwa, I think kesi ya umadha mwingine anaitwa nani? Umadha wa Coast.
Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa.
Aisha Jumwa.
Nilisema the easiest way to get your case dropped in Kenya is to support Ruto. Uko na kesi ya 588 million, alafu uko pale unaongea mbaya juu ya Ruto. Like wewe, haujui there is no judiciary. The judiciary operates from, I think, hata nini hii State House.
Weston.
Hii State House vile nini vile imeextendiwa, tunafaa kucheck tu kama kuna wajaji wanalala hapo ndani. Unafaa kucheck jo na ni wajaji wanadeal na the cases of the enemies.
Kwa hivyo nikikuwa na ngori you guy na kufa tu na Ruto.
Kufa na Ruto.
Na ukufa naye.
Mi naona hata hapo ukibambwa hata sasa you guy, hata kama ni kesi ya ujinga upelekwe high court, guy unakufa tu na Ruto.
Yeah.
Magistrate, mimi nilikampenia Ruto. Wewe ukiweka ile kitu unaweka jua.
Yeah, mi nitakuwa pale, open the borders, patia kila mtu ID.
Juu.
Ajata hiyo natafuta nini?
Yeah.
Ai, ai, ai.
I'm looking for.
Yeah. You get everyone, you get ukisupport Ruto, you get everyone show up, there's a touch of yellow.
So Waititu ni fala. Yeah. That's it. Yeah, jo.
Uko na ngori? Ai.
Yeah.
Unakaguza ka yellow fulani.
Yeah, you get wheelbarrow is my mode of transport.
Yeah.
Kwa hivyo Sugoi man nikiwa na ngori ni
Uko delivered.
Yeah, Sugoi man.
Eh?
Sa Waititu ni mjinga, uko na ngori alafu bado unaongea mavi. Like tulia.
Niliona kwanza kuna hii ya kitu ka I think ni last month akiwa kwa church. Yuga aliongea mbaya.
Yeah, walienjoy Ruto.
Sema huyu jamaa alitudanganya tukamfuata. I think hiyo ndio tulijamisha Sugoi.
Like hii kesi.
Juu kutoka hiyo time ndio niliona ameanza kupelekwa teke.
'Cause ulicheki images akiwa kotini, kuna images zake akilala. 'Cause hiyo time judge bado alikuwa na receive call kutoka State House. Anaambiwa jo cheza kama yeah.
Anaambiwa ni ule ule.
Ama si wale maconduit, unajua, allegedly wale maconduit. Like Kenya, that's the Kenya that we live in.
Wanaambiwa.
You have to support William Samoei Ruto for all your cases to go.
Yeah.
Unacheki? So itakuwa we ni mjinga 'cause wase huongeaga hapa mbaya, first of all you are corrupt. Unajua si ati Waititu is a clean dude. Hii ni raya corrupt. Alafu Uhuru, so Uhuru, I think unajua Uhuru kaa kuna credit mumpatia ni hii raya ikiwa president kuinacha kesi ziran. Unajua hivyo? Mpaka kesi ya deputy wake jo. Yeah, unajua ile kesi ile mpaka Ruto.
Hakuwa anazi drop drop.
Yeah, Ruto alipatikana guilty. Unajua raya sawa hivyo. Alipatikana guilty akarudisha land jo. Yeah.
Ile ya ilikuwa ni LD.
Yeah, kabuda fulani kanaitwa Mteshi, 100 acres.
Ile ya kale kamkisi you guy.
Yeah.
Kale kalioga 2007.
100 acres, you guy.
Nakumbuka hiyo kesi. 100 acres kuosha mtu you guy hata kama ni wewe.
You guys, Sugoi man.
Wewe ni Sugoi man, jo. Si achukua hata 20.
Hachekagi jo.
Aizi. Kuna nyana renovate, kuna nyana nani
Ian, si uchukue hata 20 mtu wangu.
Guy.
alisema hapa, anaitwa nani?
Ian.
Ya former vice president. Nani tulikuwa na nani hapa? Anaitwa nani? Huu lawyer Ekuru Aukot.
Yeah.
Kwa sema sasa ashamaliza kunyakuyo land na ana renovate.
Yeah.
Ani land big.
Hiyo 100 acres.
Yeah.
Achekagi hizo zi hiyo nyingine, si ndio?
Oh, alirudishiwa bado? Oh.
Hiyo ni ingine.
Hiyo ingine, yeah.
Oh.
Ile rai chekagi. Unajua nini? Kila mnasahau, you raise free range chickens. They need land. You get free range chicken, they need land jo.
Unajua naitanga nini gisagi. Hizi kuku za ku hazinaga borders.
Yeah.
Leo ziko hapa.
Hizo.
Oh. Yes, Sugoi man. Hey, 100 acres jo.
Sugoi man achekagi.
Kienyeji jo.
Yeah, but ikikam to history ya Waititu, Waititu ni fala. Nacheki hapo siwezi kutetea jo.